Karibuni sana kwenye meeting yetu, tunaendelea pale tulipoishia. Wow. So our meeting ni kama kawaida, The Bible Woman New Edition Made for Greatness. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii ya kuja mbele zake kusikiliza neno pamoja na kuomba. Kwa hiyo naomba tufungue kwa maombi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa kuwa umetujalia tumeweza kukutana mahali hapa. Tunasema asante kwa sababu hii ni siku nyingine tena, ee Bwana, ni siku ambayo umeifanya, tutaifurahia na kuishangilia. Baba, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, tunakushukuru kwa zawadi ya afya njema uliotujalia, tunakushukuru hata kwa zawadi ya muda uliotupa na amani uliojalia nchi yetu, hata tumeweza kukutanika mahali hapa na kukuomba wewe Mungu Mtakatifu. Tunakushukuru hata kwa zawadi ya vifaa hivi ulivyoviweka, ulivyoviumba wewe mwenyewe Mungu Mtakatifu. Tunasema asante kwa teknolojia, asante kwa kila kitu ambacho tunakitumia leo hii kwa ajili ya kukuhubiri wewe, kwa ajili ya kujifunza kuhusiana na wewe, kwa ajili ya kukujua wewe zaidi. E Bwana, neno lako linasema tukujue wewe zaidi na zaidi ili tuwe na amani, na ndipo mema yatakapotujia. Baba, tunasema asante kwa ajili ya haya yote, na kwa namna ya kipekee e Bwana, tunaomba ututakase nafsi zetu, e Mungu wetu, utakase makosa yetu e Bwana, kama kuna mahali popote ambapo tumekosea, aidha kwa mawazo, kwa maneno au kwa matendo, Baba tunaomba uturehemu na utusamee. Tazama neno lako linasema mimi ni Mungu nikusamehe makosa yenu yote. Baba tunaomba ukapate kutusamehe makosa yetu yote. Lakini neno lako linasema mwana wa Adam anayo mamlaka ya kusamehe watu dhambi zao hapa duniani. Nasi e Bwana tunakuja mbele zako kwa moyo unyenyekevu, tunaomba toba na msamaha kwa makosa yote ambayo tumekukosea wewe Mungu Mtakatifu. Lakini neno lako linasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuutafuta uso wangu, mimi Mungu nitawasamehe makosa yao na kuiponya nchi yao. E Bwana, tumekuja mbele zako kwa moyo unyenyekevu, tunaomba ukapate kuturehemu e Bwana, na ukapate kutusamehe, na zaidi sana e Bwana ukapate kuiponya nchi yetu, ukapate kuiponya nchi yetu dhidi ya majanga mbalimbali, aidha ni maradhi au ni majanga yoyote yale. E Mungu Mtakatifu, tunaomba toba hiyo. Na sasa e Bwana, tunamwalika Roho yako Mtakatifu mahali hapa tunapoenda kulisikiliza neno lako. Roho yako akapate kutuongoza, tukapate kujifunza sawa sana mapenzi yako e Mungu Mtakatifu. Tazama neno lako linasema kadhalika naye Roho hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini yeye Roho anatuombea kwako e Mungu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Naye aijuaye nia ya Roho na anaichunguza roho zetu na kutuombea mbele zako sawa sana mapenzi yako Mungu. Nasi tunakushukuru kwa zawadi ya Roho yako. Tazama neno lako linasema umemwachilia Roho wako bila kipimo. Nawe Yesu ulisema unaenda ukatupa ahadi ya kwamba utamwachilia Roho wako kwa ajili ya wote wenye mwili. Nasi e Bwana tunakushukuru kwa zawadi hii ya Roho Mtakatifu, na tunaomba Baba Mungu, tunapoenda kuanza kipindi hichi ukapate kuwa pamoja nasi, uwepo wako ukapate kuwa pamoja nasi, na hatujiombee sisi wenyewe tu, e Mungu Mtakatifu, tunaombea na wale wengine wote ambao watakuja kusikiliza baadaye. Tunaomba uwepo wako ukapate kudhihirika katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, ukapate kuwaonekania e Bwana, ukapate kuonyesha nguvu zako e Mungu. Tazama neno lako nasema tukutake wewe Bwana na nguvu zako, tuutafute uso wako siku zote. Yeyote ambaye yuko mahali hapa e Bwana anautafuta uso wako, na yeyote ambaye atakuwa anaangalia mahubiri haya anautafuta uso wako. E Bwana, naomba ukapate kuonyesha nguvu zako. Tunaomba hayo yote kwa jina la Kristo Bwana wetu, amina. Mungu awabariki sana watumishi. So welcome. Tunaendelea. Karibuni sana, karibuni sana. Yes, karibuni sana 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 sana. So as usual, leo tutaendelea na karakta nyingine kwenye Biblia ambapo leo tutamwangalia mwanamke mmoja anaitwa Hana. Tutaangalia mwanamke mmoja anaitwa Hana. Naomba tufungue kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. First Samuel chapter 2. Samueli wa kwanza sura ya pili. Utaona kitu kinaitwa ni ombi la Hana, lakini kwa a brief introduction ni kwamba huyu mwanamke ambaye anaitwa Hana ni mama yake na Samueli, lakini pia alikuwa ni mke wa Elkana, na Elkana was a nini ile Tunaita ndoa za mtara au polygamous. Alikuwa na wake wawili. Alikuwa na huyu mke wake anaitwa Hana na alioa mwanamke mwingine anaitwa Penina. Lakini tunafahamu kitu kimoja ya kwamba Hana alikuwa tasa. So huu ujumbe leo hii ni kwa wale watu wote ambao unajua kwamba hawana watoto au hawana matokeo. Hana alikuwa tasa na Penina alikuwa na uzao, alikuwa na watoto wengi. So kutokana na hiyo ni kwamba Penina alikuwa anamsema sana Hana kwa uchungu, anamkejeli. Kwa nini? Kwa sababu yeye Penina ana watoto na mke mwenzake hana mtoto. Hichi kitu kilikuwa kinamuuma sana Hana, alikuwa anaumia sana. Hata walikuwa wakikwea kwenda kuomba, walikuwa wakienda kuomba, Hana anaumia sana, anaugua mno kiasi kwamba mpaka mume wake anamfariji, anamwambia, je, mimi si bora kuliko hata watoto 10? Lakini Hana hakutaka kabisa. Yeye alichokuwa anataka ni apate mtoto, na maumivu aliyokuwa nayo aliyaelekeza kwa Mungu. Ni vibaya sana sasa hivi kwamba kuna wanawake ambao wakipata maumivu wanakimbilia mashoga zao, wakipata maumivu wanawakimbilia waganga wa kienyeji, wakipata maumivu wanafanya vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo leo hii tunajifunza kutoka kwa huyu mama anayeitwa Hana ambaye ni mwanamke kama nyie mlivyo. Ni mwanamke kama wewe unanitazama hapo. Yeye alipokuwa anapitia changamoto hakugombana na mke mwenzake wala hakutaka ugomvi wote, ila alimlilia Mungu, alimwelekezea Mungu machozi yake na uchungu wake, kiasi kwamba alipokuwa anaomba alishindwa hata kuongea, yale maneno alishindwa kutamka kutokana na maombi yaliyokuwa ndani yake. Waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Alishindwa hata kuongea. Umeona, alikuwa anamwabudu Mungu kiasi kwamba akashindwa kuongea. So nini kilitokea? Ni kwamba mdomo tu ukawa unacheza cheza, lakini kilichokuwa ndani yake ni alikuwa ameumimina moyo wake mbele za Mungu. Je, ni wangapi sasa hivi tunapopitia changamoto ngumu tunaenda mbele za Mungu? Ni wangapi ambao tunamwamini Mungu kwa 100%? Tunaambiwa alikuwa ana uchungu moyoni kiasi kwamba mdomo wake ukawa unacheza cheza mpaka kuhani akamuona, kuhani Eli akaambia, mama, je, umelewa saa hizi? Kwani unakuja hekaluni ukiwa umelewa? Akaambia Eli, hapana, mtumishi wako hajalewa wala hajakunywa pombe, bali namiminia Bwana moyo wangu. Ingekuwa ndo saa hivi sasa, pale ambapo uko kanisani unaomba, alafu mchungaji anakuja anakwambia, au unakuta tu mtumishi wa Mungu ana mistake for anything, amekuona tu akakwambia kitu ambacho hujakifanya, ungeanza huyu ni mtumishi kweli? Wewe kama kweli ungekuwa mtumishi ungeweza kudiscern, ungeweza kujua nini ninachopitia. Ndio maana sasa hivi watumishi wa hovyo tu, umeona lugha ya sasa hivi watu wengi wanapenda kusema watumishi wa Mungu, lakini tunafundishwa kutoka kwa Hana kwamba hata kama mtumishi alikuwa amekosea, alimuelewa vibaya, lakini Hana alionyesha unyenyekevu wa hali ya juu. Let's read Samueli wa kwanza sura ya kwanza, nikuonyeshe hapo kidogo. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 anasema, ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu ya mstari wa 13 anasema, basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Kwa hiyo kuhani au mtumishi wa Mungu anaweza akakosea, lakini anapokosea haimaanishi kwamba wewe ndio utake advantage ya kumdisrespect. Umeona, ya kuanza kumkashifu au kumsema vibaya pale ambapo unapita. Kwa wale Wakatoliki ambao watumishi ni mapadre, unapita unamwona padre amekaa baa anapata vitu vyake, unaanza kumwangalia, unaanza kusema sadaka zetu zile, yani anapata sasa hivi hovyo hovyo. No, hey, mtumishi no. Biblia inasema hivi, muamini Mungu upate kuthibitika, waaminini watumishi wake mpate kufanikiwa. Hiyo ni Wakorintho, eti Wakorintho, ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Muaminini Mungu mpate kuthibitika, waaminini watumishi wake mpate kufanikiwa. Kwa hiyo never dare, never dare even once in your life kumsema vibaya mtumishi wa Mungu. It's a curse. Usije hata ukajiassociate, usije ukajiassociate. Kuna mahali kwenye Biblia anasema hata hao wanaoungana, wanaokubaliana nao, hao pia wamekosea.
Umeona, ilikuwa inaongelea masuala ya ushoga, inaongelea masuala ya ushoga na usagaji. Akawa anasema na wale wote wanaokubaliana nao pia wamekosea. Hiyo iko kwa kitabu cha Warumi, nitawaonyesha baadaye. So hapa anasema basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, ni Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13. Sasa basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Kumbuka huyu ni kuhani wa Mungu anamwambia hivyo. Hana akajibu, angalia the response ya the Bible woman na mke wa Biblia, na ameandikwa hapa ili wewe sasa hivi uweze kujifunza, uweze kuelewa kwamba aha, this is how I should be. Sio kitu kidogo tu na. Naomba nisiende huko, lakini hapa anasema Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Angalia, hasha bwana wangu, hakumdisrespect hata kidogo. Alijua namna ya kujibu kwa unyenyekevu. Nini hiyo tunasema ni roho ya upole na roho ya utulivu. Anasema Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Mstari wa 16 anasema, usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Mstari wa 17 anasema, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Mwaminini Mungu mpate kuthibitika, waaminini watumishi wake, muamini, au kwenye Biblia nyingine anasema waaminini manabii zake mpate kufanikiwa. Sasa naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Baada ya kupokea neno kutoka kwa mtumishi, akaenda, majonzi yake yote yakaisha. Kwa nini? Aliamini 100%. Kwa kumbe huyu mwanamke alijua kabisa kwamba hii changamoto yangu nilionayo, huyu mtu anaweza akasema neno moja na changamoto yangu ikaisha. Kwa sababu gani? Watumishi wa Mungu ni wajumbe wa Mungu hapa duniani, tunasema ni midomo ya Mungu. Umeona, Yesu anaongea yale yanayotoka kinywani mwa Mungu. Sijui mnanielewa watumishi? Naomba uandike hapo kwenye comment kwamba tunakuelewa mtumishi. I hope mnanielewa. So huyu ni Hana. Na kitu kingine hapa kwenye andiko hili namna alivyojibu. Sometimes mtu anaweza akakwambia kitu ambacho sicho na unajua kabisa hujafanya, usikubali, mjibu, jibu kile kitu ambacho unafanania. Mtu anakwambia kwa ninavyokuona wewe sijui kama utaolewa, mwambie hapana, mimi ha. Unajua nini kilitokea? Kuna wakati Yesu alimwambia hivi, wewe ni Msamaria, alafu inaonekana kama una pepo. Yesu akamwambia hapana, mimi sina pepo. Lakini pia hata Paulo kuna mahali Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8. Niwaonyeshe msije mkasema oh, mtumishi. Yohana sura ya 8 mstari wa 48. Anasema Wayahudi wakamjibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vyema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? Hapo Wayahudi walimwambia Kristo Yesu, wakamwambia je, umeona ya kwamba wewe Msamaria na wewe una pepo? Yesu akajibu, mimi sina pepo. Umeona, sometimes you have to defend yourself. Ongea ile reality, kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Ongea reality. Watu wanaweza wakawa wamekumisinterpret. Kwa hiyo usiogope kuongea, no, speak the truth. Anasema Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu baba yangu na ninyi mwanivunjia heshima yangu. Yesu aliwachana live, sio unaelewa? Aliwaambia vizuri kwamba yeye ni nani. Kwa nini walikuwa wana misinterpret? Walikuwa wanataka kuleta confusion. Umeona, let me highlight. Lakini pia Paulo, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 26. Matendo ya Mitume. Hivyo watumishi mnafungua Biblia kweli? Matendo ya Mitume sura where is that? Sura ya 26. Yes, Matendo ya Mitume sura ya 26 kuanzia mstari wa 24. Anasema alipokuwa akijitetea hivi, Paulo huyo alikuwa anajitetea mbele ya huyu mtu anaitwa Festo. Anasema alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu, kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Kwa kumbe Paulo alikuwa anasoma sana eh? Lakini wewe hapo mtumishi una relax.
Mtumishi, soma, soma, soma. Sasa alikuwa akijitetea, na kuna mahali pia kwenye kitabu cha Timotheo anaambia Timotheo, unapokuja usije ukasahau vile vitabu vya ngozi. Paulo alikuwa anapenda kusoma, mtumishi. Sasa hapa sasa alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu, kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Lakini Paulo akasema, sina wazimu. Sijui unaelewa, sina wazimu, Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili. Kwa maana mfalme anajua habari za mambo haya, nami naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo asilolijua, kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni. Mstari wa 24 hadi wa 26. Kwa hiyo watumishi, tunarudi kwa Hana. Hana alikuwa ni mwanamke mwenye heshima na mnyenyekevu. Unyenyekevu aliokuwa nao na kuomba. Leo hii tunajifunza kuhusiana na swala la kuomba. She was a prayer lady, a prayer lady. Alikuwa anaomba siku zote, despite ya maumivu aliyokuwa nayo, hakuna hata siku moja aliacha kuomba. Alikuwa anaomba day in day out. Na tunakuja hata tunamwona yule Ana mwingine wa kwenye kitabu cha Luka sura ya 2, unakuja kumuona na yeye pia hivyo hivyo, alikuwa anakesha usiku na mchana akiomba. Na maana ya neno Ana maana yake ni favor or gracious. Kwa kama jina lako ni Ana, take that meaning. So tunaendelea. Kitu kingine ni kwamba wait, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 2. Oh, baada ya Ana pia tunajifunza kitu kimoja kwamba aliweka nadhiri ya kwamba Mungu, ukinipa mtoto, huyo mtoto mimi nitakutolea wewe. Umeona? Lakini tunajua kwamba leo hii kuna watu wanaweka nadhiri mbele za Mungu, wanaweka nadhiri nyingi kweli kweli. Nimejaribu kwa outline here kwenye swala la nadhiri. Mbona naona vitu ni vingi hapa hata sioni. Mbona kwenye swala la nadhiri, watu wengi wanapenda kuweka nadhiri mbele za Mungu lakini hawazitimizi. Ukiangalia kitabu cha Mhubiri sura ya 5, let's go, Mhubiri sura ya 5. Mhubiri chapter 5. Anasema kuanzia mstari wa 4 na wa 5, anasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa. Maana yake usikawie kuitekeleza, usiache kuitekeleza, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka alafu usiiondoe. Kwa hiyo leo tunajifunza kitu kimoja kwamba popote pale ambapo unaweka nadhiri, make sure unaitenda. Ni bora usije ukaweka nadhiri kuliko ukaweka alafu usiitende. Ni bora usiweke. Na watu wengi wanajua nguvu za nadhiri. Kwa hiyo anaambia Mungu, Mungu nisaidie nikifaulu. Yaani nikifaulu Mungu, natoa kitu fulani. Alafu anafaulu, alafu anajikuta tu amesahau. Yaani yeye mwenyewe baadaye anakuja, kumbe kuna vitu ambavyo, hebu imagine ni vitu vingapi ambavyo ulishai kumwahidi Mungu na hujavitekeleza mpaka leo. Kwa nini tunaona tunapotekeleza, tunapokuwa tunaishi maisha ya sadaka, tunapotoa, Mungu ana increase. Unaona Ana alitimiza nadhiri ambayo Mungu alimwekea Mungu, lakini tunaona kwamba baada ya kutimiza hiyo nadhiri nini kilitokea? Samueli wa kwanza sura ya 2 anasema kwamba anasema basi Eli alikuwa no. Kuanzia mstari wa 18 mpaka 21. Sasa lakini Samueli alikuwa akitumikia mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivera ya kitani. Hapo Samueli ni baada ya mama yake kutimiza nadhiri yake alivyomtoa kwa Mungu. Anasema tena mamaye humfanyia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka hapo alipokuwa pamoja na mumewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. Umeona? Hapo sasa naye Eli akambariki Elkana na mkewe akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimio aliyoazimiwa Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao. Kwa hiyo baada ya kutimiza ile nadhiri, unaona Eli anambariki, anaambia Bwana ampe uzao. Angalia mstari wa 21 sasa hivi, naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Huyu ni mtu ambaye alikuwa na mtoto hata mmoja, but alipotimiza nadhiri yake anasema Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili, naye huyo mtoto Samueli akakuwa mbele za Bwana. Kwa hiyo lazima tujifunze kwamba tunapoweka nadhiri zetu mbele za Mungu, tujifunze kuziondoa, tujifunze kutimiza. Ni bora usiweke. Umeona kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5 anakuambia, mstari wa 5 anakuambia ni bora usiweke nadhiri kuliko uweke alafu ushindwe kuiondoa. Sisi tunaelewa watumishi. Lakini kitu kingine Ambacho tunajifunza kutoka kwa Hana ni self control. Wanawake wengi hawana self control. Umeona, Hana huyu mwanamke mwingine ambaye anaitwa Penina alikuwa anajua kumng'ong'a, alikuwa anamkera kweli, lakini alikuwa anajizuia. Hakuna mahali tumeona Hana akirudisha maneno kwa huyu Penina. Hakuna mahali imekuwa recorded kwamba Hana alijibizana naye. No, Hana alikuwa na self control, alikuwa anajicontrol, na alipokuwa anajicontrol alikuwa anafanyaje? Alikuwa anaomba. She was a woman of prayer. Alikuwa anaomba, aliomba mpaka akapatiwa haja yake. Ombeni nanyi mtapewa. Mathayo 7:7. Na ukisoma Amplified Bible inasema pray and continue pray and you'll receive. Umeona Luka 18:1 anasema imewapasa kulali. Luka sura ya 18 mstari wa kusali, mstari wa kusali. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza inasema imewapasa kusali bila kukata tamaa. Aggressiveness kwenye prayer. Usiombe tu pa umeshaondoka. No, pray until you get it. Kwa nini? Yeye aombaye hupewa. Sijui mnaelewa watumishi. Na akatoa mfano mzuri kwenye Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Mstari wa pili anasema kulikuwa na mama mmoja mjane. Umeona, anatoa na mfano kwamba yule mama alikuwa anaenda kwa hakimu, na yule hakimu au yule kadhi alikuwa amheshimu Mungu wala alikuwa hawaheshimu wanadamu. Lakini yule mama aliendelea kwenda kila itwapo leo, aliendelea kwenda. Yule kadhi akasema hivi, japokuwa simheshimu Mungu, Luka 18:1 ni usome hapo mstari wa kwanza hadi wa 8. It's all about prayer. Prayer. Leo kati ya vitu ambavyo wajifunza ni kwamba usiache kuomba no matter what, no matter, hata kama situation imekuwa worst, usiache kuomba. Hana aliomba mpaka akapata haja yake. Anasema hapa Luka 18:1, anasema akamwambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa hiyo kinyume cha kuomba sio kutokuomba, kinyume cha kuomba ni kukata tamaa. Anasema akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki yangu, haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake yule kadhi sasa, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije kanichoka kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, mstari wa 7, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao, na waambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? That's a question. Je, ataiona imani duniani? Je, ataona wanawake wenye imani kama kina Sara? Je, ataona wanawake wenye imani kama Hana wanaojua kwamba tutamuomba Mungu mpaka tutapata? Anasema hapa na Mungu je, hatawapa haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Continuation. Nguvu ya sala iko kwenye consistency. Nguvu ya sala iko kwenye consistency. Na ndio maana Biblia inasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Lile neno kusali ni system. Unatengeneza system ya kuomba. Maana yake nini? System tunamaanisha kwamba unapoamka asubuhi umejiwekea muda wako kwamba nitaomba at least 1 hour asubuhi. Mchana kwenye muda wa mapumziko pale, muda wa break, labda uko kazini ile saa 7 mpaka saa 8, hili saa maybe nitakula dakika 20, dakika 40 nitatumia kwa ajili ya maombi. Usiku maybe nimejiwekea kuanzia saa 2 mpaka saa 4 au kuanzia saa 2 mpaka saa 3 nitaomba. Hiyo ndio system hiyo tunasema kwa kusali by prayer. Alafu sasa kwa kuomba by prayer anaweka comma supplication, maombi. Maombi ni humble petition, ni zile yale maombi sasa specific needs unazozipeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo kwa kusali, kwa kuwa na system, kwa kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu, na ndipo amani ya Kristo ipitayo akili za wanadamu italinda vyema mioyo yenu. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa amani ya Kristo inayopita akili za wanadamu. Akili za wanadamu kuna muda zinaishiaga hapo, kuna muda unawaza mpaka unaona this is the end. Kuna muda situation yako ukiangalia, unaangalia hapo, unaangalia kwa namna ya kawaida, hapa siwezi tena. Kuna muda unaangalia unaona kabisa shida ni tumbo langu mimi ndo siwezi kuzaa. Unaona yani akili yako imeishia hapo, unaanza kuwaza nini cha kufanya. Biblia inakwambia do not be anxious, usijisumbue. Umeona, usiwe na wasiwasi juu ya jambo lolote. Anything ni kitu chochote, hata kama tumbo ni, wewe ni tasa, hata kama tumbo halizai, hata kama huna matokeo yote. Kila unapoanzisha biashara inakufa, kila wengine mimba wakipata mimba, mimba inatoka, wengine mimba zinaharibika. Do not be anxious of anything, lakini kwa kila jambo, kwa kusali, kuwa na system ya maombi na kwa kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Kwani tunaona Ana Baada ya kupitia maumivu makali aliomba, na baada ya kupewa maombi yake alimshukuru Mungu. Nitawaonyesha wimbo ambao aliuimba, lakini tunataka tujifunze kitu ambacho kinaitwa the force of prayer, the power of prayer. Ni kwamba tunapoomba, nguvu ya maombi haiko tu kwenye kutaja yale maombi. Nguvu ya maombi ipo kwenye consistency. I like the way mnajoin kila itwapo leo. Hii ndio nguvu ya maombi inapoonekana. Consistency, kwamba uombi mara moja ukaacha. No, una continue, unaendelea, unaendelea mpaka uone hicho unachokiomba kimetokea. Na niwaambie tu watumishi, hatuombi kwa ajili tunataka tu Mungu atufanyie vitu. No, no. One of the major work of prayer ni prayer is for growth and transformation. Kazi kubwa ya sala ni kutukuza sisi na kututransform. Tusome Luka sura ya 9 mstari wa 29. Luka sura ya 9 mstari wa 29. Luka 9 mstari wa 29. Anasema ikawa, hii ni baada ya Yesu kupanda mlimani kule mlima Tabor na wanafunzi wake. Anasema ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka. And as he prayed, na nimwambia sala ni system, ni system ile umejiwekea kwamba napoomba. Kwa ikawa katika kuomba kwako, ikawa katika kusikiliza neno na kuomba. This time around unachokifanya hapa, unavyoangalia mahubiri sasa hivi, unavyosikiliza haya mahubiri na tunapoingia kuomba, anasema ikawa katika kusali kwake. Huyu ni Yesu. Yesu kitu ambacho atakuwa adhihirishe ni utukufu wake. Kwa hapa anasema ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakametameta. Je, wewe katika kusali kwako nini kinatokea? Transformation gani inatokea? Inatokea hivi, ikawa katika kuomba kwake biashara zake zikaanza kuwa na wateja wengi. Ikawa katika kuomba kwake akapata kazi kwa namna ya kimungu, kwa namna ya ajabu. Ikawa katika kuomba kwake tumbo lake likaweza kuconceive, tumbo ambalo limefungwa likaanza kupata sasa, akaweza kuconceive kama Hana. Ikawa katika kuomba kwake, tumeona Hana alipokea muujiza wake wenye kuomba. Sio kwamba mtumishi alimfuata nyumbani, no, yeye alienda hekaluni akawa anaomba. Alipoomba akaomba, naomba, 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 Mungu akampa jibu lake kupitia mtumishi wake. Kwa hiyo ikawa katika kuomba kwako this time around, GPA yako inabadilika, matokeo yako yanabadilika. Sijui mnanielewa watumishi? Kwa hiyo one of the major things of prayer ni for growth and transformation. Kwa hiyo hatuombi ili tu Mungu atupe baba ile gari, ile imani, Mungu nisaidie ninunue ile gari. No, hatuombi ili Mungu atupe tu magari au Mungu hebu nisaidie nitoke kwenye hizi nyumba za kupanga. Hatuombi tu kwa sababu hiyo, no. One of the major things of prayer ni kwa ajili ya growth and transformation. Kama unanielewa mtumishi, andika hapo kwamba tunakuelewa mtumishi. Sijui watumishi mpo? Mpo. Na unataka ujue kitu kingine kuhusiana na sala. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana ikiwa ataomba kwa bidii. Umemwona Hana kilichotokea? Bidii, consistency. Tunaambia alikuwa akikwea kwenda hekaluni yeye na mume wake. Alikuwa akiingia pale haendi kushangaa. Kuna watu sasa hivi wanaenda kanisani, wanafika wanaanza kushangaa, ehe, nani amevaa nguo gani? Ehe, leo mama mchungaji yukoje? Kwa wale ambao wako na wachungaji pamoja na wachungaji, lakini wengine wanaenda kushangaa, nani leo ataenda kupokea au ni mdhambi au ni mdhambi? Na unaanza leo ametoa sadaka, leo amesikaje? Hivyo sio vitu vya kupeleka kanisani. Unapoenda mbele za Mungu usiende kushangaa watu. Go there na kushauri mtumishi, Jumapili inapofika usiamke tu, leo tunaenda Jumapili, leo itakuwa Jumapili ya matawi. Sasa sijui itakuwa andaa kabisa maombi yako kwamba Mungu, leo hii nataka nione unatenda 1 2 3, maombi yangu ni haya. Unaenda nayo pale kanisani. Unapokuwa pale kanisani usishangae mtumishi, be there actively, participate fully. Ana alipoenda pale akaanza kushangaa eti ukanisani leo, watu sijui watu wachache, sijui watu wako wengi. Kwanza kushangaa. Ana alipofika pale alianza kumiminika, alianza kumiminika yaliyomjaza moyoni mwake. Ukifika pale kanisani, unapoingia kwenye kuomba, hata hapa tunapoenda kuomba, usianze kushangaa, usianze kuangalia, hawa wenzangu watanionaje? No. Tumeona Ana. Ana alikuwa anaomba ndani ya moyo wake kiasi kwamba hata maneno yalikuwa hatamkiki. Kwa hiyo usiogope, unaweza ukaomba kwa roho, kwa ndani kiasi kwamba nje isioneshe. But hakikisha unaomba. Hakikisha unaomba. Sijui mnaelewa watumishi? Yes, Mungu awabariki sana. Hakikisha unaomba. Kwa hiyo Biblia inatuambia hivi, kuomba kwake mwenye haki Kwafaa sana. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana ikiwa ataomba kwa bidii. Ukiangalia the Amplified Bible anasema let me read for you. Nikakoti vibaya. Amplified Bible, Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Anasema kidogo niwatajie Amplified Bible. Mbona inachelewa kufunguka? Ile a fervent and effectual prayer makes tremendous power available. Watumishi, sijui kwa nini haifunguki. So tuendelee. Ukisoma Amplified Bible anakuambia a fervent and effectual prayer makes imeshafunguka. Kitabu gani tena hivi? Yakobo. Yakobo ndo James mtumishi. Kipindi kile nikiwa form 1 najiuliza, James ni nani tena? Kumbe James ndo Yakobo. Sasa nikasema kwa nini wasiandike Jacob? Umeona? Kwa hapa anasema confess, anasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuondolewa. Hapa anasema kuomba kwake mwenye haki, confess to one another therefore your faults, your slips, your false step, your offenses, your sins. Umeona? And pray also for one another, muombeane. Anasema that you may be healed and restored to a spiritual tone of mind and heart. Anasema the earnest, heartfelt, continued, the earnest, heartfelt and continued prayer of a righteous man makes tremendous power available. Alafu akwambia dynamics in its working. Dynamics in its working. Kwa hiyo a fervent and effectual, anapoongelea a fervent and effectual ni a prayer ambayo iko directed, ni kama a missile inapokuwa directed, a missile inapoelekezwa iende ikapige sehemu fulani. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo sala yaanza kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Nakumbuka mwenye haki sio mtu ambaye hana dhambi. Biblia inasema hivi, mwenye haki anaanguka mara saba na kuinuka tena. Kwa hiyo characteristics ya mwenye haki sio kwamba ni anayeanguka. Characteristics ya mwenye haki ni yule ambaye anaanguka lakini anainuka. Kwa hiyo unahakikisha kwamba ukikosea usibaki hapo chini, inuka tena, ndio mwenye haki huyo sasa. Na Biblia inasema hivi, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo kama unamwamini Mungu, wewe ni mwenye haki. So nakumbuka imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo kama unapenda kusikiliza neno la Mungu, kama unapenda kusoma neno la Mungu, wewe ni mwenye haki. Kwa hapa anasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Na hii Swahili version anasema akiomba kwa bidii, ndio hichi hapa tunachoona kwamba the earnest heartfelt continual prayer makes tremendous power available. Kwa unapoomba unazalisha nguvu, kunakuwa kuna nguvu ambayo iko available. Kwa hiyo hapa anaposema effectual, a fervent and effectual prayer, hiyo nguvu unatakiwa uidirect. Watu wengi wanajua kuomba lakini hawajui namna ya kudirect maombi yao kwamba yaende wapi. Watu wengi wanajua kunena kwa lugha. Kwa wale ambao wanajua kunena kwa lugha, unaponena kwa lugha unatengeneza nguvu kubwa ya ajabu, unatengeneza nguvu kubwa ya ajabu ndani yako, lakini kama hujui namna ya kuidirect utaishia tu kuwa ni Mkristo mwenye nguvu lakini hana matokeo. Yaani ni a powerful man, nimuitaje? Nasema a powerful man with no results. Yaani unakuwa ni Mkristo mwenye nguvu kweli kweli, lakini hauna matokeo. Ndio hicho tunachokiona kwa wana maombi wengi, wanaomba kweli, lakini matokeo kwenye maisha hakuna. Why? Because they don't know how to direct their prayers kwenda kwenye vitu vyao. Umeona? Na ndio maana Biblia inasema hivi, Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 inasema hivi, ashukuru basi atukuzwe Mungu awezaye kufanya zaidi ya yale tuyaombayo. Maana yake Mungu anaweza kufanya zaidi ya hayo unayoyaomba. Sasa na zaidi ya yale tuyawazayo, kwamba kile kitu ambacho unakiwaza Mungu anaweza akafanya zaidi ya hapo, lakini anafanya kutokana na, anasema basi ashukuriwe Mungu awezaye kufanya zaidi ya yale tuyaombayo na yale tuyawazayo, kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hiyo nguvu unaipatia wapi? Nguvu unaipata kwenye maombi. Nguvu unaipata pale ambapo unaomba, na ndio maana tunakwambia omba mtumishi, omba maanisha. Why? Because we want you to generate power ambayo nguvu hiyo itamsaidia Mungu kufanya zaidi ya yale ambayo unayaomba na yale hata unayoyawaza. Mungu anaangalia nguvu, kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Unamaanisha unapoomba au unaomba unamwambia Mungu nimeishiwa hela, alafu baada ya hapo lakini hapa mjomba fulani akituma, sasa unawaza mawazo yako yamegawanyika, mgawanyiko wa mawazo. Na ndio maana Biblia inasema hivi, anayeomba na aombe kwa imani, mwenye haki na aombe kwa imani. Ana akisita sita, mtu aliye na nia mbili asitegemee kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Hiyo iko kwenye Yakobo sura ya kwanza. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa ukiwa unaomba amini. Ndio maana Biblia inasema hivi, lolote muombalo katika sala, lolote, whatever thing ye desire in prayer, asa lolote mnalolitaka au muombalo katika sala. Umeona? Alafu anasema aminini ya kwamba mmepokea, nayo yatakuwa ya kweli. Kwa hiyo ni force, ni step on, inaanza desire, Inafuata prayer, inafuata believing, alafu inafuata receiving. Sijui mnaelewa watumishi? Mnaelewa kweli? Natamani vitu vingekuwa, yani let it be born in your mind, NB, not a bed. Let it be born in your bones. Umeona hivi vitu watakuwa vile ndani yako, ujue kabisa kwamba ninapoomba sio kwamba tu naomba ili kupokea vitu, no, natengeneza nguvu, power. Kwa hiyo nitawafundisha the mystery of prayer ambayo muda haujaituacha salama, yani muda haujaituacha salama. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Lakini tunatakiwa tujifunze kitu kimoja. Hiyo swala the mystery of prayer nitawafundisha siku nyingine tutakapokuwa tunaendelea mbele kwa mbele, lakini najua hapa at least umeshapata mwongozo kwamba unajua kabisa ukiwa unaomba ni nini ambacho kinafanyika, ukiwa unaomba ni nini ambacho kinatokea. So tujifunze kitu kingine. Nilikuwa nimewaambia hapo mwanzo kwamba nitaonyesha ile nyimbo ya aliyoimba huyu mama yake na Samueli baada ya kumpata Samueli. Shukrani hiyo. Anasema lolote msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Kwa hiyo mama yake Samueli aliposhukuru nini kilitokea? Let me show you that song. Here it is. Umeona? Sijui kama wote mnaona. Sasa mimi nikigeuza simu inageuka na mimi. Kwa hiyo wewe geuza. Umeona? Inakwambia ni nyimbo ambayo inafanana kabisa na nyimbo ya Maria. Kwa hiyo hii nyimbo aliomba kutokana, alipata mtoto kwenye maombi, akajazwa na Roho Mtakatifu, akamshukuru Mungu, akaimba hii nyimbo ya namna hiyo. Hapo anasema ukiangalia wimbo wa Maria anasema my soul magnify the Lord. Alafu ukiangalia huko Ana anasema my heart rejoices in the Lord. Ukiangalia huko anasema and my spirit hath rejoiced in God my Savior. Aha, ukitaka kujua kwamba unajua Kiingereza, soma King James Version ya Kiingereza Bible ndio utajua kwamba ni mtaalamu au la. Sasa unaona hapa tunang'ata maneno. And hapa sasa he hath showed strength with his arm. Huko anasema the bows of mighty men are broken. Hapa anasema he hath scattered the proud in the imagination of their hearts. Kwa hiyo huu wimbo unafanana fanana, niliwaambia tu nitawaonyesha ni uone kabisa kwamba unapomshukuru Mungu anakupa uwezo katika roho, unakuwa una uwezo mkubwa hata wa kumshukuru Mungu katika roho kweli kweli. Na ndio maana unaona watu wengi waliomshukuru Mungu wa Biblia, utaona nyimbo zao zinafanya. I think ni kwenye ile part 3 kama sio part 2 niliwaambia kwamba mkatafute nyimbo zilizoko kwenye Biblia. Mlienda kutafuta watumishi, nikawatajia nyimbo chache. Nikawatajia Magnificat ya Maria aliyeimba Mariam, nikawatajia Nunc Dimittis aliyeimba Simeoni. Kuna nyimbo nyingine inaitwa Benedictus aliyoimba Zacharias. Ehe, huyu amesema ndio. Wow, hebu nitajie hizo nyimbo hapo. Kuna zawadi yako wewe uliyesema ndio. Zitaje. Sasa kuna mwingine hapa unaenda kwa Google. Nakupa dakika ngapi? Wow, kama umeenda kutafuta basi kuna zawadi yako ya aliyesema ndio. So hiyo ni nyimbo ambayo Hana alimwimbia Mungu baada ya kupokea miujiza yake, baada ya kupokea kile ambacho alikiomba kwa Mungu. Na this time around niliwaambia kwa nini ilivyowekwa kwenye Wafilipi 4:6-7, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Kwa nini tunashukuru? Biblia inasema hivi, na huu ndio ujasiri tulionao ya kwamba tukiomba chochote sawa sana mapenzi yake, yeye Mungu anatusikiliza. Na kwa sababu anatusikiliza tayari tumeshapokea yale ambayo tunaomba, na ndio maana tunashukuru. Tunashukuru kwa sababu tunapoomba ndio tunapokea hivyo. That's why we give thanks in advance. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa ukijue tena ukijue vizuri ni kuhusiana na sacrifice ambayo Hana aliitoa. Hana alitoa sadaka ya mtoto wake. Wow, Gloria, wewe zawadi yako iko tayari. Basi usiendelee. Zawadi yako iko tayari. Ehe. Kwa hiyo naomba nikiwa natoa assignment mwe mnaenda kufanya, zawadi zipo kem kem. So tutaona sasa kuna mwingine hapo mtumishi ambaye ndo anaiangalia leo. Na maanisha leo labda hata ni mwakani. Anaiangalia sasa. Sasa mimi ambaye sikuwepo kwenye hiyo meeting, zawadi yangu iko wapi? Usiogope mtumishi. Bwana akubariki sana. Na ninaposema Bwana akubariki namaanisha kitu hichi. Mithali 10 mstari wa 22. Mithali sura ya 10 mstari wa 22. Biblia inasema hivi, baraka ya Mungu hutajirisha wala haichangamani huzuni na. Kwa hiyo ninaposema neno hili kwa wewe ambaye utakuwa unasikiliza mahubiri wakati huo, Mungu akubariki, akuongeze kama alivyomuongeza Isaka katika nchi. Biblia inasema hivi, wewe ambao unasikiliza sasa, nenda kasome Mwanzo sura ya 26 kuanzia mstari wa kwanza uone mtu aliyebarikiwa na Mungu anafananaje. So Hiyo nimemaliza kuhusiana na zawadi, lakini nimewambia kwamba Ana alikuwa ni mwanamke anayejitoa sadaka. Alitoa sadaka sana. Na alitoa sadaka kivipi? Baada ya kupata ule mtoto ambaye aliahidi sadaka, akaenda akatoa. Lakini nataka nionyeshe kitu kingine very profound kwa wale wote ambao wanataka labda watoto wao wawe watumishi wa Mungu. If you want, sio kwamba ni principle, no. Kama unataka tu kwamba mtoto wangu mimi nataka awe mtumishi wa Mungu, this unaweza ukafanya hichi kilichotokea, kwa sababu nimeona kwa Biblia kwamba wakati kulitokea changamoto, wakati kulitokea maafa kipindi cha Musa, mama yake Musa alifanyaje? Tunaambia mama yake Musa alitengeneza safina. Hiyo idea aliipata wapi? Aliangalia akakumbuka wakati Mungu anaangamiza dunia, nini kilitokea? Mungu alimwambia atengeneze safina, na ile safina ikamuokoa yeye na familia yake. Na ndio maana mamake Musa akatengeneza safina ambayo hata vifaa vilivyotumika kutengeneza ile safina vinafanana vile vile, muundo ulikuwa kama ule ule ambao Nuhu alikuwa ameagizwa. Kwa hiyo watu walipoona changamoto waliangalia zamani Mungu amefanya nini. Hata wakati wa Nehemia, Nehemia alikuwa anasoma kitabu cha Musa. Utaangalia hata Danieli sura ya 9 mstari kuanzia mstari wa kwanza mstari wa pili pale. Danieli anasema mimi kwa kuvisoma vitabu nimeelewa kwamba muda wa kukaa utumwani umeisha. Kitabu gani alikuwa anasoma? Kitabu cha Yeremia. Kwa hiyo watu wa kwenye Biblia wenyewe walikuwa wanasoma yaliyoko kwenye Biblia. Just imagine. How about sisi? Sijui unaelewa? So hata sisi unapopitia kitu fulani na unataka look, angalia neno la Mungu limesemaje, then do what the word say. Inaweza ikawa ni revelation, lakini kwa mtu mwingine ambaye haamini amini, ukishaona tu haamini amini umeshapoteza. Biblia sasa hivi mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, mimi Mungu roho yangu haina furaha naye. Unaona? Lakini sasa mtu aniambie, naomba niwasomee hilo andiko la mtu aniambie, mahali limekuja zaidi ya mara moja. Yakobo sura ya kwanza. Unatakiwa umwamini Mungu 100%. Anasema hivi, Yakobo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5. Yakobo 1 kuanzia mstari wa 5. Anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu. Kwa hiyo ukiona hekima yako haijakaa vizuri, ukiona umepungukiwa na hekima, ukiona unafanya vitu kama vile mtu ambaye hana hekima, unatakiwa uende mbele za Mungu kuomba. Kumbe hekima inaombwa, hekima haifundishwi, hekima inaombwa. Na ndio maana Mungu alimpa Sulemani hekima, lakini hakumpa tu Sulemani, kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Oholiabu. Mungu alimpa hekima. Kwa hiyo hekima inatolewa na Mungu, Mungu anatoa. Na ndio maana Biblia inasema hivi, kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Nimeshamalizia hapo kimoyo umeza cha maarifa. Okay. So hapa sasa, lakini mtu akuona akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Alafu mstari sasa, ila na aombe kwa imani. Kwa unapoenda mbele za Mungu kuomba, usiombe kama mtu anayezuga, maanisha ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Kwa hiyo chochote kile unachomwomba Mungu, usiombe kama vile, yani kuna mtu hapa juzi juzi tu hapa aliomba, Mungu nisaidie nipate first class, akawa anasoma. Mungu anasoma kwanza, hii somo hili litaniua. Anasahau kwamba ameshamuomba Mungu, Mungu ambaye ni God of impossibilities. So unatakiwa ukiwa unaomba matendo yako yadhihirishwe unachokiomba. Ndio maana imani bila matendo imekufa. Imani inadhihirishwa kwa matendo. Kwa hiyo kama umeshamuomba Mungu akufaulishe, kama umeshamuomba Mungu akupe kazi, usianze ukakaa kama vile mtu ambaye hajielewi. No, anza kujiandaa. Umeshaambia Mungu, naomba unisaidie nipate gari. Ah, naenda driving jifunze. Maana huwezi pata gari hujui kuendesha. Anyway, kuna wengine wanapata na hawajui wanaendesha. So no problem. Hapa sasa, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Sasa mstari wa 7 sasa, maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Alafu anasema mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kuomba, maanisha. So sasa leo nawaambie kwa wale, nilianza na statement kwamba kwa wale ambao wanataka watoto wao wao watumishi wa Mungu, nini cha kufanya? Fanya kitu Hana alichofanya. Let's read. Kwenye kitabu cha Samueli, nataka nione wakati Ana, Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 24. Anasema naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye ng'ombe watatu. Alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa yule mtoto mdogo Samueli, mama yake alipoacha kumnyonyesha, akamchukua pamoja naye ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Mwana, na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Kwa hiyo hivi vitu unaweza ukaviconvert into sasa hivi, unavichukua unapeleka madhabahuni, unaambia Mungu, Hii ni sadaka, nimemleta mtoto wangu madhabahuni. Why? Wamama mnaweza mkaamua destiny za watoto wako. Alafu angalia maneno aliyosema. Sasa nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, "E bwanangu, kama ishivyo roho yako bwanangu, mimi ndio yule mwanamke aliyesimama karibu naye hapa nikimwomba Bwana. Ninaliomba nipe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu. Wakati wote atakapokuwa hai amepewa Bwana." Anasema naye akamwabudu Bwana huko. Kwa mama yake alisema hivi, wakati wote huyu mtoto atakapokuwa hai amepewa Bwana. Maana yake siku yote Samueli angeamua kuondoka, ndio ingekuwa mwisho wa maisha yake. Kwani destiny yake ilikuwa imeshaamuliwa na mama yake kwamba wakati wote atakapokuwa hai huyu mtoto nimempa Bwana. Sijui unaelewa? Na akaambatanisha nini na hiyo sadaka hapo, mtumishi. Sijui kama unanielewa vizuri. Umeona eh? Nahisi unanielewa. Haya ni maandiko. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, lakini tumeona kwenye Biblia kwamba wamama wengi walikuwa wanaamua destiny za watoto wao, na kati ya kitu rahisi cha kumrithisha mtoto wako ni imani. Kwa hiyo hakikisha wewe kwanza umejengeka vizuri ili umrithishe mtoto wako kiurahisi. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, anamwambia ile imani niliyoona kwa bibi yako Lois, Timotheo wa pili 1:5. Anasema ile imani niliyoona kwa bibi yako Lois. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 anasema nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Kwa hiyo kitu rahisi cha kumrithisha mtoto wako, mtumishi wa Mungu, ni imani ulionayo. Na ndio maana kuna watu wamezaliwa kwenye familia ambazo ni Walutheri, na ndio maana mpaka leo ni Mlutheri. Ukimuuliza wewe kwa nini Mlutheri, hajui. Wewe kwa nini Mkatoliki? Ah, mimi kwa sababu mimi baba yangu na mama yangu ni Wakatoliki. Unafika point ambayo unaweza uka stand on what you believe. Unasema kabisa mimi ni Mkatoliki kwa sababu hii na hii na hii. Mimi ni Mlutheri kwa sababu hii na hii na hii. Sijui unaelewa mtumishi? Mimi ni Mkristo kwa sababu 1, 2, 3. Unatakiwa ufike i reach a point ambayo unaweza uka stand firm kwa ajili ya imani yako, sio kwa sababu tu. Na unajua kabisa watu wengi wana imani walizonazo kwa sababu wamezaliwa kwenye hayo maeneo yenye hizo imani. Wewe ungezaliwa Saudi Arabia, ungekuwa pure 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 hiyo dini iliyoko pale. Ungezaliwa China, ungekuwa pure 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 kilichoko pale. Kwa hiyo inatakiwa ifike mahali ujifunze kuhusiana na Mungu unayemwabudu kiasi kwamba ifike point ambayo hakuna cha kukutikisa, hakuna cha kukutikisa. Uwe kama Mordekai. Niliwaambia siku ile mkasoma kitabu cha Esther. Je, mlisoma watumishi kitabu cha Esther? Umeona Mordekai? Biblia inasema Mordekai hakumuinamia Hamani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mordekai alikuwa ni Myahudi. Myahudi alikuwa na amri zile za Mungu, anambia kwanza, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu, usiinamie kitu kingine chochote. Sijui unaelewa mtumishi? Kwa Mordekai hakumuinamia Hamani kwa sababu tu, sio kwamba alikuwa hataki kumpa heshima, kwa sababu yeye ni Myahudi na Wayahudi huwa hawainamii chochote. Unakumbuka na Shadrach, Meshach na Abednego walivyoambia, mfalme akapiga mbiu, Danieli sura ya 3, akapiga mbiu kwamba wasujudu. Nini kilitokea? Sijui na kama unakumbuka vizuri mtumishi, wao hawakusujudu na wakapelekwa mbele za mfalme. Mfalme akamwambia nitapiga tena, nitawapa chance nyingine. Kwanza moto uwakishwe mara 7, waliokuwa wanaongeza moto wakaungua. Umeona? Akaambia nawapa chance nyingine, itakaposikia mbiu wote abuduni. Na nataka nikwambie tu waliokuwa Wayahudi kule kwenye nchi ya Babyloni sio wale watatu tu, walikuwa wengi, lakini wengine wote waliingia upepo wakaabudu. Kwani wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini vijana wale wakasimama wakamwambia mfalme, sisi hatuna haja ya kuongea kuhusu habari hii, tumeshakwambia tunajua kwamba hii sanamu sio Mungu, na sisi tunamjua Mungu wetu ya kwamba anaweza akatuokoa, na hata asipotuokoa yeye bado atabaki kwa Mungu. Je, mtumishi, Mungu aliwaokoa hakuwaokoa? Tena Biblia sasa hivi Nebukadneza akaangalia akawaambia tu, tazama, je, hatukuwa tupo watu watatu ndani ya tanuru? Mbona sasa hivi wako wanne na yule wanne ni kama mwana wa Mungu? Je, mwana wa Mungu ni nani? Ni Yesu. Yesu ataapia kwenye hiyo changamoto unayopitia pale ambapo utamuita. Biblia sasa hivi mjiiteni. Yeremia 29:11. Yeremia, ni Yeremia kweli? Yeremia 29:11 mpaka 13. Anasema Bwana asema, maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Sasa nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Sasa nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo pale ambapo umeamua kuwa dedicated kwa ajili ya Mungu, lazima Mungu akuonekanie kama alivyoonekania kina Shadrach, Meshach na Abednego kwenye tanuru la moto. Imagine watu wanaingizwa kwenye moto, wana dance. Bwana atakupa kicheko mtumishi, Bwana atakupa dance kwenye hiyo changamoto unayopitia hapo. Sema amina kubwa. Bwana atakupa kicheko, kwani Yesu Kristo mwenyewe ataingilia kati kama alivyoingilia kati kwenye ule moto, ndio hivyo hivyo atakavyoingilia kati Kwenye changamoto yako yoyote ile. Ndio maana nakwambia, tazama nabisha hodi, yeyote ambaye atanifungulia mimi nitaingia na kufanya makao. Sio anaingia hapa anakucheki anaondoka, no, nitaingia na kufanya makao ndani yake. Kwa hiyo hakikisha tu kwamba Yesu Kristo yuko ndani yangu. Ndio maana Biblia inasema hivi kwenye Wakorintho 1, Wakorintho wa kwanza 5:17, aliyeko ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo ameacha kuwa mtu wa kawaida, amekuwa kiumbe kingine. Anakuambia tazama ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo unachotakiwa kujihakikisha tu, je, niko ndani ya Kristo? Je, Kristo yuko ndani yangu? Na anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitakaa. Neno la Mungu ni zuri sana na muda umetuishia. Kwa hiyo naomba watumishi wa Mungu twende mbele za Mungu kuomba. Any questions so far? I hope mmeenjoy. So the ministry of prayer nilitamani niendelee nayo sana, lakini naona muda hauturuhusu. So tutaendelea nayo another day, lakini nimetaka ujue kitu kimoja leo kwamba unapoomba you are praying for growth and transformation. Unapoomba kinachotokea ni growth, unakuwa na unakuwa transformed. Naomba uelewe hiyo vizuri kabisa. Tutaenda tutaangalia mambo mengi. Kitu kingine kwamba kwenye prayer ni a place of legislation. Unatakiwa uende mbele za Mungu kama unaenda mahakamani. Ndio maana akasema hivi, anasema hivi, njooni leteni hoja zenu mpate kupewa haki yenu. Umeona? Akwambia nikumbushe, wewe njoo tuhojiane, leteni hoja zenu mpate kupewa haki yenu. Kwa hiyo tutajifunza hivyo vitu mbeleni mbeleni mbeleni. Lakini kitu kingine, prayer ni for intercession, intercession na for inquiry. Umeona, kupeleka maombi lakini pia kuombeana, kuombea wengine. Kwa hiyo sala ina vitu vingi, ina kazi nyingi. Kwa hiyo sio stick kwenye kitu kimoja tu kwamba hapa ni kupeleka tu maombi yangu. No, no, no. Unapoomba unatengeneza nguvu kubwa sana. So twende mbele za Mungu kuomba. Kwa hiyo prayer point ya leo ni kwamba God make me a woman of prayer. God make me a woman of prayer. E Bwana, nifanye mwanamke wa maombi, niweze kustiki kwenye kuomba mchana na usiku. Biblia inasema ukizimia wakati wa taabu, basi nguvu zako ni chache. Na nguvu tunazipatia wapi? Kwenye maombi. Ndio maana Biblia kwenye Isaya sura ya 40 anasema, je, nyinyi hamkutambua, hamkusikia kwamba yeye Mungu halali wala hasinzii? Yeye huwapa nguvu wale wazimiao, huwapa nguvu wale wanaozimia zimia. Umeona? Anasema ingawa vijana watakimbia lakini watachoka, bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa. Na hajasema watashuka lini, anasema watapaa juu kwa mbawa kama tai. Umeona? Watakimbia lakini hawatachoka. Haleluya, watumishi wa Mungu mpo? Okay, twende mbele za Mungu kumuomba. One prayer point, na muda umeenda kweli. Prayer point ya leo ni hii moja: God make me a woman of prayer. Asanteni sana. So,